Andika tahariri katika gazeti la Mulika kuhusiana na tatizo la migomo ya wafanyakazi nchini mwako na jinsi ya kulitatua. Andika tahariri katika gazeti la Mulika kuhusiana na tatizo la migomo ya wafanyakazi nchini mwako na jinsi ya kulitatua. Wewe ni mhariri wa gazeti la Inuka. Andika tahariri yako juu ya swala la ugaidi nchini. Mwanzo kabisa patakuwepo na mada ambayo ni kichwa kuhusu kiini kinachoongelelewa, alafu utaweza kuzungumzia kuhusu habari zile ambazo unataka kuzipulika. Kwa mfano, ikiwa unazungumzia tatizo la migomo la wafanyakazi nchini mwako, unaanza kutuambia ni kwa sababu gani wanagoma. Kwanza mgomo ni nini? Wafanyakazi wepi ambao wamekuwa wakigoma haswa? Kisha unaanza kutuonyesha athari za labda mgomo huo, labda watu hawapati matibabu, alafu mwishowe unatupa utatuzi. Baada ya hapo unahitimisha kazi yako, labda kuwa arifu waweze kurudi kazini. Unatoa rai yako, alafu mwishoni utaandika wewe ni nani, unajitambulisha. Hivyo tuseme kwamba tahariri ni aina tahariri ni tofauti na tahakiki. Tahakiki huwa ni analysis ya kitabu fulani, kazi ya fulani, lakini tahariri kuhusu uandishi kuhusu swala fulani ambalo lipo nchini na huandikwa na mhariri, by the editor. Na ukumbuke kwamba tahariri hii itakuwa tofauti kidogo tu na jibu lake, ile chapisho la kazi ya mtu aliandika barua kwa mhariri itakuwa tofauti. Katika tahariri atakuwa anatumia maelezo yake, alafu kisha kama ni kuchapisha barua kwa mhariri itakuwa anatumia mawazo ya mtu mwingine, labda atabadilisha tu kidogo kidogo, lakini ataweza kuandika chini hapo. Lazima arejelee nani anasema hiyo kazi, you must acknowledge. Lakini ikiwa ni mawazo yake ambayo kama ilivyo kwa tahariri, ataandika jina lake na kazi anayofanya ambayo ni mhariri wa gazeti la Mulika. Hivyo haya basi, hapa unaona mfano uliopo. Kwa heri.